BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Pamoja na kuongezeka kwa viwango vya bei kwa asilimia 2.2 za bidhaa za chakula kwa mwezi wa saba mwaka 2021 ukilinganisha na mwezi wa saba Julai 2020 ambao ilikuwa asilimia 3.6, ila wataalamu wa uchumi wanasema hali hiyo haina athari kiuchumi kwa wananchi wa kawaida. Wataalamu hao kutoka Benki Kuu ya Tanzania, Dr. Chamicha na Dr. Stella Ngoma, mchumi mwandamizi wa uchumi Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA, wamesema hali hii haipo kwa Zanzibar tu au Tanzania, inajitokeza katika nchi nyingi ikiwemo Tanzania, Afrika Mashariki na ukanda wa nchi za SADC.
Tukumbuke kwamba sio nchi peke yake duniani, na nchi za wenzetu zote zinakumbwa na kitu kama hichi. Kwa East Africa, bei za staple foods kwa June zilikuwa stable isipokuwa Sudan. Okay? Kwa Tanzania zimekuja chini. Kwa nini zimekuja chini kwa Tanzania? Kwa sababu tunajua kwamba kwa Tanzania ikifika mwezi wa 5, 6, 7 ni wakati wa mavuno. Vyakula vinavunwa huko bara. Kwa hiyo sasa hapo obviously bei zitashuka.
Hata ile 5% hatujaikaribia, tuko chini ya nusu. Lakini kuna malengo kama ya East Africa ceiling target ambao ni 8%, hatujafika bado huko. Na zote ukiziangalia hizo target ni single digit. Lakini pia kuna matarget ya regional kubwa ya SADC ambao ni target range ya 3 to 7%, bado pia hatujaifikia. Kwa bado hatujafika kwenye changamoto ya kwenda kuambia wananchi kwamba sababu kama bei ya bidhaa fulani inaongezeka, mtu anaweza kaingia kwenye hiyo biashara, production ikawa nyingi, ikachangia ajira na vitu vingine vingine. Unaona? Kwa tuko vizuri, hatujafika kwenye changamoto ya kuambia wananchi kwamba kuna shida ya ukuaji wa uchumi, ya ukuaji wa prices.
Akiwasilisha taarifa za mfumuko wa bei kwa mwezi ulioishia Julai mwaka 2021, Hamisi Abdulrahman Mshamu, mkuu wa kitengo cha viwango vya bei kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, amezitaja bidhaa za chakula zilizoongezeka viwango kwa mwezi ulioishia Julai 2021 kuwa zimeongezeka ukilinganisha na mwezi wa Juni Julai 2020.
Kuongezeka kwa mfumuko wa bei wa mwaka umepelekea kuongezeka kwa bidhaa, kwa mfano kama bidhaa ya Thailand rice kwa asilimia 4.7, bidhaa ya jasmine kwa asilimia 5.2, bidhaa unga ngano kwa asilimia 10.0, ndizi za mtwike kwa asilimia 23.7, bidhaa samaki kwa asilimia 9.5, mafuta ya kupikia kwa asilimia 18.9.
Ametaja mfumuko wa bei zisizokuwa za chakula kufikia asilimia 2.9 zimeshuka ukilinganisha na asilimia 3.2 kwa mwaka ulioishia Juni mwaka 2020.
Mfumuko wa bei wa bidhaa zisizo za chakula umepungua, umefika asilimia 2.9 tukilinganisha na asilimia 3.2 ambayo tulizungumza katika mwaka ulioishia Juni 2021, na fahari za bei za bidhaa zisizo za chakula zimefikia 117.5 tukilinganisha pamoja na 114.2 kwa mwaka ulioishia Julai 2020.
Akitoa ufafanuzi wa masuala ya waandishi wa habari kuhusu sera ya fedha za Kitanzania, Dr. Ulrich Mumbuli kutoka BOT amesema hali ya nchi iko vizuri.
Kawaida tunapotengeneza ile sera ya fedha ambayo inatengenezwa mwezi wa 7, inawakilishwa bungeni kama ulivyosema, inajadiliwa, inaonekana kwamba hii itasaidia kutupeleka tunakoenda katika ukuaji wa uchumi. Na imeshasomwa na imetengenezwa katika maana ya kwamba tunaangalia ujazi wa fedha katika uchumi. Na kila siku katika tuseme ndani ya benki tunaangalia matumizi ya serikali na mapato. Sera ya fedha kama nilivyosema inaenda vizuri na mipango tuliyojiwekea, mipango mipana ya serikali. Mambo ya kuambia wananchi ni hayo, we are still within the target ambazo tumejiwekea.
Taarifa hizo ambazo zimetolewa katika ofisi ya mtakwimu mkuu zimehusisha makundi 12 ya bidhaa za chakula, zisizo za chakula na kilevi kupanda, kushuka kwa kulinganisha kwa mwezi mwezi na mwaka 2021 na mwaka jana mwaka 2020.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.